Tabora kule wazazi na walezi wameipongeza serikali kwa kuchukua hatua ya kuruhusu kufanyika kwa mkutano wa Injili unaongozwa na mchungaji kutoka Marekani Daktari Dana Morey kwa masharti maalum ya kuhakikisha unajikita katika mafundisho ya Injili pekee na kuheshimu maadili, mila na desturi za Kitanzania. Awali mkutano huo ulizuiliwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ili kupisha uchunguzi baada ya kubainika kuwa waandaji wake walikuwa wakigawa vipeperushi na mipira katika shule za msingi na sekondari vikidaiwa kuwa na rangi zinazoashiria mapenzi ya jinsia moja. Sasa wakazungumza na Jambo TV, baadhi ya wazazi akiwemo Swaumu Juma na Emmanuel Vedastus walisema tukio hilo liliwapa wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa watoto wao na vizazi vijavyo. Aidha, wazazi hao wameiomba serikali kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kuzuia vitendo vinavyokiuka maadili ya Kitanzania ili kulinda usalama na ustawi wa vizazi vya sasa na vijavyo. Mkutano huu wa Injili ulianza jana sasa rasmi na unatarajiwa kuhitimishwa Machi 22, 2026. Tuzungumze hapo, ulikuwa suspicious wewe
Yeah.
kutokana na maamuzi ambayo ama mwelekeo ambao RC Paul Chacha aliuchukua kwa sababu kwamba amehisi na pengine kunaweza kukawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba kweli zile rangi inawezekana kweli zinashabihiana na wale watu, lakini ikawa hii haimaanishi kwamba ndo mambo yale, ni rangi tu kama ulivyosema.
Ndio mambo yale. Yes.
Sasa hivi umeruhusiwa, unahisi kitu gani kimefanyika? Busara zimetumika kama ambavyo uliona labda pengine Mheshimiwa RC alikuwa kidogo suspicious lakini hakuwa 100%. Unadhani imetumika ni busara zaidi kuweza kuruhusu mkutano kuendelea? Maanake wananchi wameishukuru serikali, wamepongeza kwa kuruhusu.
Yeah. Yeah, ni kweli kwenye miongoni mwa maeneo makubwa na muhimu ambayo serikali inatakiwa iwe makini sana ni maeneo yanayohusu imani, yani imani za watu, imani za dini. Yani ni maeneo tangu enzi za Mwalimu Nyerere ni vitu ambavyo serikali inaviheshimu sana na inajitahidi isiviingilie. Tena habari njema kuhusu haya mambo ya imani, ujue mashirika ya dini, vyama vya dini, taasisi za kidini hazilipi kodi, hazilipishwi kodi. Kwa hiyo yani hazilipishwi kodi kuonyesha kwamba tunaheshimu hizi dini. Sasa katika hiyo heshima ya dini, na sisi Tanzania tuna uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kwa mfano hata mimi nikiamua kwamba Mungu wangu ni mti au Mungu wangu ni jiwe au Mungu wangu ni mlima fulani usiguswe, serikali ikikubali kutambua kwamba hili ni eneo watu wanasali kwa imani zao za asili, lile eneo linahifadhiwa. Yaani kwa mfano ukienda huko Morogoro kuna mlima Kolelo unaheshimiwa, kuna baadhi ya visima vinaheshimiwa. Hata kule Kondoa kuna kisima chemchem fulani ya maji ya moto ambao anaamini na mambo ya imani hizo. Kwa hiyo sasa hatua ambayo mkuu wa mkoa wa Tabora aliichukua kwa dhana dhanifu ya rangi tu na kuamuru mkutano usiwepo kwa hisia hazikuwa sahihi, na maana kwamba baadaye wale wenye mkutano walimthibitishia zile mamlaka kwamba hatuna uhusiano wowote na hizo rangi. Hivi vitu ambavyo tunavigawa havina uhusiano wowote na hizo tabia, wala tena kwenye Ukristo hayo mambo ni dhambi, yameharimishwa. Na hakuna dini yoyote inayoruhusu. Ila sasa hawa wenzetu wazungu, baadhi ya wazungu wamekuja kuya bananga bananga baadhi ya mambo ya dini, wakaruhusu, yani kwao kwenye baadhi ya nchi. Hakuna mapenzi ya namna hiyo ya jinsia moja. Ila kitu ambacho nilikisema siku ile, kuna ulemavu kwenye miili ya watu. Unakuwa umezaliwa mwanaume, unaonekana ni mwanaume, unakuwa na viashiria vya kike kike. Kwa hiyo unajikuta wewe zile starehe za wanaume haunazo. Mwili wako umezaliwa na homoni za kike. Wanaume wa namna hiyo wapo. Na wako wanawake ni mwanamke na maumbile ya kike, lakini amepata homono imbalance, anakuwa na homoni za kiume, kwa anakuwa na mwili umejaajaa, ana muscles, ana nguvu, na mambo ambayo anafanyiwa wanawake wao wanaona raha, yeye haoni raha. Kwa sasa tukianza kuchukulia jamani, Wale watu wenye tabia hizo ni ulemavu kama ulemavu mwingine. Tutaacha kuwasakama, lakini tusipromote vile vitendo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kule Tabora busara imetumika, na wale watu ambao wanaishukuru serikali wanaona serikali imeheshimu imani yao. Mchungaji ametoka Marekani bwana kuja kuwahubiria, alafu wazuiliwe kwa sababu ya vitu vya kiajabu ajabu, haipendezi.
Rangi.
Na sisi pia tumpongeze kwa mkoa wa Tabora huyo ndugu yako Chacha kwa uamuzi huo.
Ni kweli alichokifanya Chacha ni kitendo chema, kwanza kuchukua hatua ama kuwa tu, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa pale. Kwa hiyo nadhani alichukua hatua sahihi, na kama tumefikia hatua sasa jambo hilo limeruhusiwa, which means pia na wenyewe wamejiridhisha pande zote mbili kwamba nadhani sasa wamekutana katikati, kwamba upande wa ulinzi na usalama wameona mambo yako salama, na wale ni jambo jema, kwa sababu pia hata yule mchungaji kama angerudi Marekani bila kufanya mahubiri pia isingekuwa sawa sawa, kama kweli alikuwa amekuja na hana nia ovu, alafu akajikuta kwamba amepigwa pini kufanya huduma, pia isingeleta picha nzuri
Salama kuhubiri ni kweli. Ya, ila jambo ambalo pia ni zuri kwa alichokifanya Paul Chacha ni kuonyesha serikali pia ina jicho, inatazama, inafuatilia, kwa sababu haya mambo ya dini na imani usipoyafuatilia kabisa, kuna wakati anaweza akaleta mpaka madhara.
kwamba inafuatilia.
Kulikuwa kuna watu kule Marekani wanaitwa the Camp Davidian. Yani Camp Davidian ni watu walikuwa kama kakikundi ka walokole, alafu wakawa wanajifungia kule ndani. Katika kujifungia kwao wanafanya mambo ya ajabu. Serikali ikapata taarifa kwamba kuna kikundi kinafanya vitu vya namna hii. Kwa hiyo serikali ya Marekani ikaingiza mkono wake. Sasa ilivyokuwa inaingiza mkono, yule jamaa anaitwa David Koresh, alikuwa ndio mtu wa hiyo dini, akaenda kununua explosives, akazifunga kwenye kila kona ya ile hekalu lake. Akasema, mkinivamia tu, mkinigusa nateketeza. Serikali haikuamini, ikaanza kufuatilia, na kweli walivyomgusa tu akabinya button, akawalipua watu wote, walikuwa zaidi ya 200 na huko ndani wote, kwisha habari yao.
Ikawa mauaji ya halaiki
Kulikuwa kuna hapa jirani zetu Uganda, kuna yule jamaa anaitwa Kibwetere.
ya Kibwetere, kanisani watu waliteketea, nakumbuka yeye.
Kibwetere. Kwa hiyo sasa imani za namna hiyo hata hapa kwetu zipo, bado zinaendeshwa kwa sirisiri. Kulikuwa kuna yule mama kule Mwanza anaitwa nani? Yani yule mama mmoja
Namkumbuka jina limenitoka, Zumaridi,
Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi.
Naye kidogo serikali ikaingiza. Kuna vitu vingi taifa letu bado tunatakiwa tuvifanye. Hebu twende huko Tabora tukawasikilize.
Twende Tabora. Lakini pia hapa nimekuja katika haya maskamu haya, nimekuja kugundua mbali na haya mambo ya kiimani, hata hawa mbona unakuta unapita mtaani unakuta kuna kama mtu ombaomba. Bwana, ni project za watu. Project za watu. Nakwambia kuna bwana mmoja alikuwa anakuja kuchukua watu kutoka eneo fulani la Usukumani, Kenya. Yule jamaa yuko Kenya. Anakwenda anachukua watu. Hii ripoti pia BBC waliitoa. Na rifaa kutoka kwao. Akaenda akuma anawachukua hawa ambao ni watoto ambao ni walemavu. Anachukua na kwenda nao Kenya, anawaweka kwenye nyumba, amechukua ni nyumba amewaweka mle, wako wengi. Asubuhi kuna vibaiskeli kabisa amenunua. Kuna mtu anakuja anawachukua, anawapeleka, wanapangwa, wanawastage katika mitaa tofauti. Watu wanaomba fedha, wanaweka, unamwona, si unamwona bwana huyu ana changamoto. Unasaidia, unatoa fedha, unatoa fedha, unatoa fedha. Mwishoni wanapeleka hesabu kwa bosi. Wanapeleka hesabu kwa bosi. Hatoi hata 100 kwa wale watoto. Wale anachokifanya yeye anakuwa anawapatia chakula tu. Amechukua huko na amewaambia labda ndugu zake ama wazazi kwamba bana nakwenda kumsaidia.
Naenda kumsaidia.
Unakuta ni vijijini kule mtu anaona na hali ya huyu mwanangu bora, unaona kama ni msaada umepata. Kumbe kule bwana mtu anakwenda kufanya kazi. BBC walitoa pia hiyo taarifa, ikaonekana pia ni scam. Watu wanaomba wale wanatumikishwa, wanapeleka hesabu kama bodaboda anapeleka hesabu kwa bosi wake jioni, basi na wale wanapeleka hesabu. Sio mchezo.
Bwana, kuna watu wana dhambi.
Na unakuta watu wanapiga pesa kweli kweli. Kwa hiyo wakati mwingine unamuona mtu ana fedha na maisha mjini hapa, watu wana mambo mengi.
Wanayofanya. Twende Tabora kwanza, tutarudi.
Alama hizi hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini zina viashiria vya jumuiya au chama cha mapenzi ya jinsia moja. Na tumewaambia kwamba mkutano huo hautakuwepo kama walivyokuwa wamepanga mpaka vyombo vitakavyokuja kutuambia kwamba ni salama.
Ni maamuzi ya serikali yaliyotolewa Machi 16 mwaka 2026 na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Paul Chacha ya kusitisha kibali cha mkutano wa Injili wa mchungaji Daktari Dana Morey kutoka Marekani uliotakiwa kufanyika Machi 19 mpaka 22 mwaka huu ili kupisha uchunguzi zaidi kutokana na kubainika kwa wasaidizi wa mchungaji huyo kugawa vipeperushi na mipira kwenye shule za msingi na sekondari zenye rangi zinazodaiwa kuwa na viashiria vya mapenzi ya jinsia moja. Lakini ilipofika Machi 17, Baraza la Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT mkoa wa Tabora kupitia kwa katibu wake mchungaji Lameck Hadhina walipinga tuhuma hizo wakiomba serikali kuruhusu kuendelea na mkutano huo.
Maaskofu na wachungaji wanaounda Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste katika mkoa wa Tabora sio mashoga na hatukubaliani na ushoga. Tunaomba mkutano huu uweze kuendelea.
Saa hazikuganda na ilipofika Machi 18, baraza hilo baada ya kufanya uchunguzi wa kina juu ya tuhuma hizo na kujiridhisha pasi na shaka, ililazimika kuomba radhi kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa likiungana na msimamo wa serikali kwa kukiri kuwa rangi hizo zina viashiria vya mapenzi ya jinsia moja.
Sisi viongozi wa CPCT mkoa wa Tabora tunakubali maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora kuwa yalikuwa sahihi, na tumejiridhisha pasipo shaka kuwa rangi zilizotumika kuweka nembo kwenye mipira na vipeperushi ni rangi zinazotumiwa na taasisi zinazohamasisha maadili yasiyo ya Kitanzania. Sisi viongozi wa CPCT mkoa wa Tabora tunaomba radhi kwa taarifa tuliyotoa katika vyombo vya habari tarehe 17 Machi 2026.
Kufuatia sekeseke lote hili, hii leo Jambo TV tumezungumza na wazazi na walezi mkoani hapa kujua maoni yao juu ya swala hili.
Wananchi tumeshukuru Mungu, tunajua kwamba serikali yetu inafanya kazi kama kutulinda sisi wananchi wake. Hilo jambo tumelishukuru, na kama ingekuwa serikali imelala hakulifuatilia, unajua wananchi wangefanya jambo lolote la kutuweka sintofahamu katika hili jambo lililotokea. Kwa hofu ya watoto, ikiwa kama mimi ni mzazi nategemea kupata, yani mwanangu nipate wajukuu. Sasa ikaja hiyo hali kwamba itakuwa mwanangu uko tofauti na ninavyotarajia, ikiwa kama mimi ni mzazi sitopendezwa kabisa na iko kitu. Kwa hili jambo serikali kusema kweli iendelee kuweka madhubuti, lishikilie, yani lisiachie hata kidogo. Sisi kwa hilo hata sisi wenyewe wengine tutakuwa tuko pamoja.
Serikali kwa tamko ambayo imetoa ipo sahihi kabisa, na imeongea hivyo ni kwa sababu ya kulinda maslahi ya Watanzania na sio Tabora tu, pia hata Tanzania nzima. Watu jambo kama hilo huwa kikweli alipendeza, hata kwenye vitabu vya dini limekatazwa. Kwa hiyo mimi naona serikali iko makini sana na jambo hili. Ya ombi langu kwa serikali pia ijitahidi kuangalia haya mambo yanavyokuwa yanatokea, isiishie leo kwenye mkutano huo, kwa sababu limeonekana kwenye mkutano huo wa Injili. Kwa hiyo wajaribu kuwa makini sana, waendelee kuchunguza zaidi, kuna mambo mengine ambayo yanakuwa sio sahihi.
Mkutano huo wa Injili ambao unatarajiwa kuanza hii leo Machi 19 umepewa kibali na vyombo vya usalama mkoa wa Tabora, lakini kwa masharti maalum ya kujikita katika shughuli za kiinjili pekee na kuhakikisha hawaendi kinyume na maadili na mila na desturi za Kitanzania.
Kwa hiyo kibali ambacho kimetolewa cha kufanya mkutano wa Injili kimetolewa kwa masharti na kwa mipaka ya kufanya mkutano wa Injili peke yake. Hatutaruhusu utoaji wa zawadi, hatutaruhusu bahati nasibu ambayo ilikuwa imeelekezwa, hatutaruhusu ugawaji wa vipeperushi ambavyo vilikuwa na rangi ambazo hazifuati maadili ya taifa letu, hatutaruhusu ugawaji wa mipira ambayo yote imeshakamatwa.
Yeyote tutakayekumbana naye kwenye jambo la namna hii, rais wetu wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi alisema tulinde maadili yetu na tutunze watoto wetu. Hayo maelekezo hayahitaji barua, yamejitosheleza.
Ripoti hii ni kutoka mkoani Tabora. Mimi ni Saidi Kapalila na hii ni Jambo TV.
Saidi Kapalila kutoka Tabora ameandaa ripoti safi kabisa hiyo, akigusa pande zote. Lakini katika hilo kwanza, wale viongozi wa CPCT walivyo.